Mkuu wa Wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma amewataka wakulima na wafugaji wilayani humo kutumia serikali za vijiji na kata katika maeneo yao kumaliza migogoro baina yao kuelekea msimu wa kilimo unaokuja ili kusaidia serikali katika kukabiliana na kesi hizo. Mwaka 2018 katika kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza mkoani Kigoma kuliripotiwa vurugu kati ya wakulima na wafugaji na kusababisha kuwepo na taharuki kwa wananchi wa maeneo hayo na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kazuramimba, Msabaha amesema kwamba kila mmoja anapaswa kutambua umuhimu wa mwenzake katika kujenga uchumi wa nchi na hilo linaweza kuwa suluhisho la kudumu katika swala hilo.
Ndugu zangu, tunaenda kwenye msimu wa kilimo. Pamekuwepo na matatizo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, hasa msimu wa kilimo unapokaribia. Wafugaji ng'ombe wanalisha kwenye mashamba, na wakati mwingine mkulima akija juu, mfugaji naye anakuja juu. Kuna watu wanapigwa, kuna watu wanakata mifugo, wanaua ng'ombe, wanawakata mapanga na mambo mengine aina hiyo. Niwaombe safari hii tukubaliane kuheshimiana. Asitokee mfugaji akalisha mazao ya mkulima na akampiga. Kama amelisha basi wakubaliane, wakutane, wazungumze. Na bahati nzuri mara nyingi mifugo ndio inafuata shamba, shamba halifuati mifugo. Sasa niwaombe, tunaenda kwenye msimu wa kilimo, naombeni sana, sitaki kusikia migogoro ikiongezeka wakulima na wafugaji. Viongozi simamieni vizuri, mwenyekiti wa kijiji, usalama na ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao kwenye kijiji chenu huko chini yenu ninyi wenyewe. Tusitegemee polisi kila kitu. Wako wangapi hao? Ni wachache. Mambo mengine tuyafanye wenyewe. Wale ambao wanakuwa wabishi, wakaidi, wale ndio tupelekane polisi. Lakini kama tunakubaliana, mambo yanaisha tu. Kwa hiyo niombe tuishi kwa upendo, mkulima, mfugaji, mfanyabiashara, wote tuwe na mapenzi ya kuheshimiana, kila mmoja aheshimiwe kwa kazi yake anayofanya.
Mwaka jana nilipigwa na wafugaji kwenye eneo la hapa maeneo kuelekea Tubira, maeneo ya mashamba ya Bega. Baada ya kupigwa kule, kulikuwa na jirani yangu kule shambani, akawa ameniokoa. Baada ya kuwa nimeshambuliwa, tukawa tunaendelea akaendelea kunivutavuta hivyo hivyo. Hao watu kwa kweli, baada ya kuja mtendaji aliniambia kwamba huwezi ukapigwa bila kuwachokoza. Mwisho wa siku niliamua kukaa kimya sana, fanyaje? Serikali niliyoikimbilia haikunisaidia.
Kwa jina naitwa Labani Jonas Kahele. Mimi kero yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni hii juu ya nani ya matumizi bora ya ardhi. Hiyo eneo iliyopangwa kuwa matumizi bora ya ardhi ni sehemu ya wakulima. Na sisi kule wakulima tumeambiwa kwamba hata chakula kwa muda huu tusifuatilie. Sasa tusifuatilie na wameshaingiza ng'ombe na wanatuambia kwamba sisi tusinuse kule. Na pili, je, hii masika inayokuja sisi tutalima wapi? Hatuna maeneo ya kwenda kulima. Sasa ninyi mnatusaidiaje? Sisi tuna familia, tuna watoto ambao tunawasomesha. Sasa huu msimu ukidupita, sisi tutakuwa wageni wa nani?
Umetuambia sisi wakulima, umetupa juhudi tufanye kazi ya kilimo, mboga mboga, mazao aina mbalimbali, lakini katika wilaya yako ya Uvinza hatuna soko la vitu hivyo. Naomba sasa kama mkuu wetu na mkuu mpya, na Mungu akusaidie, tutafutie soko sasa uone kazi.
Tumeanzisha mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji, na wilaya ya Uvinza sisi tuna vijiji 61. Mpaka sasa vijiji 29 vimeshapitisha mipango ya matumizi ya ardhi. Niwaombe tuheshimu mipango ya matumizi ya ardhi. Na mpango wa matumizi ya ardhi maana yake nini? Kwenye kijiji chetu, ardhi ya kijiji chetu tunakubaliana kwamba eneo fulani litakuwa kwa ajili ya mifugo, eneo X litakuwa kwa ajili ya kilimo, na eneo lingine kwa ajili ya makazi na huduma nyingine au msitu wa hifadhi. Hayo mambo yote yanategemeana. Katika elimu ya mazingira wanasema wataalamu kwamba kijiji lazima kiwe kinaishi, yaani kijiji ni kiumbe hai, lazima kuwe na sehemu ya kupumulia, Lazima kuwe na sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo ukiona kijiji ambacho hakina mpango wa matumizi ya ardhi, maana yake hicho kijiji ni kijiji mfu. Kwa hiyo mipango ya matumizi ya ardhi tuiheshimu. Yametengwa maeneo kwa ajili ya kilimo, yametengwa maeneo kwa ajili ya mifugo, na waomba tuheshimu. Baadaye serikali ya kijiji itaandaa utaratibu wa kuwahamisha wakulima wanaolima kwenye maeneo ya ufugaji, wakulima wanaolima kwenye maeneo ya msitu watahamishiwa maeneo mengine yaliyotengwa kwa ajili ya mashamba.